Given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 130, Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect.
Hamjambo watazamaji wangu, natumai mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni, hapa ni BM Daily Politics ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Huku tofauti zikiendelea kushuhudiwa kati ya William Samoei Ruto na waziri wa utumishi wa umma Mheshimiwa Justin Muturi, takriban zaidi ya siku 10 Waziri Justin Muturi hajaonekana kuelekea kwenye ofisi yake. Na pia mapema wiki hii Waziri Justin Muturi hakuhudhuria mkutano wa mawaziri ambao ulifanywa na William Samoei Ruto kule Kakamega. Na habari zinasema ya kwamba huenda Waziri Justin Muturi hakuwa amearifiwa ama hakuwa amealikwa kwenye ule mkutano wa mawaziri ambao ulifanyika kule Kakamega, mkutano ambao ulikuwa umeandaliwa na William Samoei Ruto. Public Service Cabinet Secretary Justin Muturi skipped Tuesday's meeting with his handlers, saying he wasn't properly invited. However, Secretary to the Cabinet is having none of that, saying he absconded the session, an indication of deep crisis in Kenya Kwanza government. Hayo ndiyo maandishi ambayo mtazamaji wangu yako kwenye gazeti la The Daily Nation siku ya leo kuhusiana na hizi tofauti ambazo sasa hivi zinaonekana zinazidi kila uchao, tofauti kati ya Waziri Justin Muturi na William Samoei Ruto. Na hii inatokea siku chache, mtazamaji wangu, baada ya Waziri Justin Muturi kuikashifu serikali ya Kenya Kwanza, hasa National Intelligence Service, kwa kuhusika na visa vya abductions hapa nchini Kenya ama visa vya utekaji nyara, kwa sababu mwanawe Justin Muturi ni mmoja ya Wakenya ambao walitekwa nyara mwaka uliopita, na ndiposa mwanawe aweze kuachiliwa ama kutoka mikononi mwa wale watekaji nyara, alilazimika kumpigia William Samoei Ruto. Huo ndio ujumbe ambao aliandikisha kwenye ofisi za DCI kuhusiana na kupotea kwa mwanawe ama kukamatwa kwa mwanawe mwezi wa 6 mwaka uliopita. Na hili jambo, mtazamaji, la kuikashifu serikali ya Kenya Kwanza sio jambo rahisi kwa mtu yoyote yule kudhubutu kuikashifu serikali ambayo anaifanyia kazi. Yaani Waziri Justin Muturi ameamua kuungana na Wakenya wengine, na yeye yuko tayari kwa lolote lile ambalo litatokea. Yeye hatojiuzulu, lakini kama William Samoei Ruto anaona yeye hafai kuendelea kuwa ndani ya baraza lake la mawaziri, basi ni jukumu lake William Samoei Ruto kumuondoa ama kumbadilisha na waziri mwingine. Na kimya cha Waziri Justin Muturi inaonekana tayari yeye ni kama ameshafanya maamuzi kuhusiana na jambo lolote ambalo litatokea pale ndani ya serikali, kwa sababu huenda kuna mipango ambayo imeanza kupangwa sasa hivi ili yeye afanyiwe impeachment ama William Samoei Ruto achukue hilo jukumu la kumng'atua kwenye ile nafasi anaishikilia kama waziri wa utumishi wa umma hapa nchini Kenya. Justin Muturi anaonekana ameanza kujitenga na hii serikali ya Kenya Kwanza. Hivi majuzi wakati mawaziri watatu walikuwa wanaapishwa, yeye hakuwa pale. Na tena mapema wiki hii, mtazamaji wangu, kama vile ambavyo nimekuelezea, hakuhudhuria mkutano wa mawaziri. Katika mawaziri wote wa William Samoei Ruto ni yeye peke yake ambaye hakuhudhuria huo mkutano wa William Samoei Ruto. Na kwa hivyo tu kama vile ambavyo baadhi ya wabunge wanaendelea kumshinikiza Waziri Justin Muturi ajiuzulu, huenda yeye yuko tayari, huenda hatojiuzulu, lakini tayari ameona dalili, huenda akang'atuliwa kwa kunena ama kusema kinyume na serikali ambayo anaifanyia kazi. Kuna baadhi ya wabunge, mtazamaji wangu, na viongozi ambao wako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza wamekuwa wakimuomba Waziri Justin Muturi aweze kujiuzulu. Lakini kujiuzulu, mtazamaji wangu, sio suluhisho kuhusiana na yale mambo ambayo yanaendelea kuwakumba Wakenya sasa hivi.
Ukweli usemwe. Na huyu waziri, mtazamaji wangu, tunaweza kusema ya kwamba yeye ndio amepata huo ujasiri wa kuikashifu serikali ambayo haiongozi wa Kenya kwa njia ambayo inafaa. Wengine wako kimya na wanashirikiana na William Samoei Ruto kutengeneza sheria ambazo ni za kumuumiza mwananchi wa kawaida, sheria ambazo ni za kumuumiza mwananchi ambaye alimchagua huyu William Samoei Ruto ama mwananchi ambaye aliichagua hii serikali ya Kenya Kwanza. Ni jambo ambalo baadhi ya viongozi na hasa hawa mawaziri, mtazamaji wangu, hawakubaliani na hii mipango ya sheria ambazo huenda zikamuumiza mwananchi wa kawaida. Na kwa hivyo hasa kuhusiana na hili swala la abductions, Waziri Justin Muturi amekuja kulikashfu na kulipinga kabisa, na hayuko tayari kujihusisha na serikali ambayo inaendeleza visa vya abductions, visa vya mauaji na Wakenya kupotea kwa njia ambazo zisizoeleweka. Kabla sijaendelea zaidi, mtazamaji wangu, nataka nikuwekee huu ujumbe kutoka kwa mmoja ya viongozi wa UDA ambaye anamshinikiza huyu Justin Muturi aweze kujiuzulu kama ameshindwa kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza. Lakini kabla sijakuwekea ujumbe mtazamaji, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Hebu jionee mtazamaji, alafu tutaendelea.
Let me tell you, and Kenyans must understand this. And I think it is time some people leave government so that we even get new faces. Kwani kuna watu walizaliwa kwa serikali? Mimi nikienda shule, Muturi alikuwa. Karibu hata sasa nimefika 50, mambo ya kwenda mbinguni imeanza kukaribia, bado wako. Ala, si waondoke wale wanataka ku, after all, hii serikali sasa ni broad based. Ukiondoka mtu mwingine anakuja. Kwa sasa Mheshimiwa Rais amesema kuliko watu wakuange na makelele, na tumejua hii siasa ni interest. Kila mtu aingie kwa hii serikali. Ukipewa kiti, tafuta mahali ya kukalia na ufanye kazi. Ule gavana wenu Lee sasa atakuwa waziri kwa hii serikali. Sasa nyinyi bwana DG na gavana hapa, fanyeni kazi. Kila mtu amepewa line yake, tuache kusumbuana. Ukipiga kelele tunakupatia kazi, unaendelea na kazi, wacha mambo ya kelele. Hii Kenya tunataka iende mbele. Ama watu wa Baruti mnasema namna gani? Hii uchaguzi ya 2022 mnajua ilikuwa uchaguzi ya kukata na shoka. Tulikuwa napambana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akiwa na Raila Odinga, na alikuwa na serikali, alikuwa na system yote. Kwa baraka ya Mungu na nyinyi tukashinda serikali.
Na mtazamaji, ujumbe ambao Justin Muturi aliandikisha kinyume na serikali ya Kenya Kwanza, huo ujumbe inaonekana umewakwaza hawa viongozi wa serikali ya UDA, na sasa hivi wanamtaka huyu waziri aweze kujiuzulu yeye mwenyewe. Na ukiona inafikia kiwango wanamshinikiza aweze kujiuzulu, inamaanisha ya kwamba hata wabunge wakipewa hiyo nafasi watamfanyia impeachment, kwa sababu kuexpose serikali ya William Samoei Ruto, serikali ambayo unaifanyia kazi, sio kitu rahisi kwa kiongozi yoyote ile kusimama na kutamka maneno kama yale ambayo Waziri Justin Muturi aliyasema dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini hakuna makosa ambayo yeye amefanya. Aliongea ule ukweli uliopo na uozo ulio ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Unajua mtazamaji wangu, kuna wengi wa viongozi ambao hawawezi wakamwambia William Samoei Ruto mambo kama haya kwa sababu pengine wanamuogopa, wanaogopa kupoteza kazi, wanaogopa kukufa kisiasa. Lakini kwa Waziri Justin Muturi, yeye ameamua liwalo na liwe sasa. Enough is enough. We need a better Kenya with good leadership and better leaders kuliko huu uongozi ambao uliko sasa hivi chini ya serikali ya Kenya Kwanza, uongozi ambao umesahau kumfanyia mwananchi kazi, na sasa ni kama imekuwa ni serikali ya viongozi wakubwa pekee. Wakati mwananchi analalamika na kuonekana kuikashifu serikali ya William Samoei Ruto, William Samoei Ruto anaenda anachagua viongozi wakubwa na kuwaeka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ili waendelee kunyamaza na kushirikiana na William Samoei Ruto kutengeneza sheria ambazo zitaendelea kuwafaidi wao wenyewe bali sio kumfaidi mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo mtazamaji wangu, sasa hivi Waziri Justin Muturi hatujui ni nini ambacho huenda kikamtokea baada ya kutoonekana kushughulika kujihusisha na serikali ya Kenya Kwanza zaidi ya siku 10 kama vile ambavyo nimekuelezea, hajaonekana ofisini, amekuwa akifanya kazi zake bila kufika ofisini. Nitakomea hapo mtazamaji, lakini usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.